Bwana asifiwe. Hema la maombi. Yesu Kristo asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie umesalimiwa na Nabii Samueli. Nabii, kuna echo, itabidi isimame kidogo, sijui echo inatoka wapi. Stop it. Stop. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wenye wako kanisani na wenye wako nyumbani, Bwana Yesu asifiwe. Ninataka usalimie mwenzako, kama kuna mwenzako hapo, umwambie umesalimiwa na malaika Nabii Samueli wa pili. Amen. Kama hajui Kiswahili, mwambie umesalimiwa na ANGEL PROPHET SAMUEL THE SECOND. Amen. Wote hata ambao wako nyumbani, karibuni sana katika ibada yetu ya siku ya leo. Majina ni hizo zenye mmesikia. Mimi ndiye malaika ambaye Mungu ametuma hapa ulimwenguni ili nibarikishe watu wake, watu ambao wamekuwa wakipitia mambo mazito ya kimaisha. Mimi mishoni yangu sio ingine, hata sio kukuhubiria, hata sijakuja kukuhubiria. Hebu ambia mwenzako, huyu hata hajakuja kuhubiri, amekuja kukuletea baraka kutoka kwa Mungu direct. Mungu aliona watu wengi wanahangaika, akaniambia Nabii Samueli, Nabii Malaika Samueli, ninataka uende ubariki watu wangu. Na akaniambia jambo moja tu, kwamba yule atakayeamini neno nitakalomwambia, akaniambia malaika Nabii Samueli wa pili, nimekutuma kwa yule atakayekusikiza peke yake, lakini yule hata kusikia aone ni kwamba tu wewe tu ni kukuja, umekuja tu kwa yaani umekuja tu sarakasi zako, wachana na yeye. Na hapa ninabariki mpaka wale ambao watakutana na video hii, kwa sababu hii ni video ya kipekee. Mmezoea kuona tu video ambazo hazina maana yoyote, lakini hii ni video ambayo itakuokoa ama itakubadilishia maisha. Wewe ambao uko kanisani ndani ya hema la maombi hapa Eldoret, wewe ambao umebahatika uko katika madhabahu ya hema la maombi Prayer Tent Church in the Eldoret, wewe pia ambao umekuja na pengine wewe ni mgeni na haujakutana na mimi mara nyingine, hii ni siku yako ya kubadilishwa maisha. Nimetumwa nikuje nibariki wale ambao wanahangaika duniani, wale ambao walipoteza tumaini. Mtu ameweka biashara, hakuna siku anafaulu, amefanya kazi miaka nenda miaka rudi, lakini hafaulu, hapati mabadiliko katika maisha yake. Mimi Mungu ameniambia, malaika Nabii Samueli, nimekutuma wewe ubariki watu wale. Na ilikuwa ni kibarua kizito, kwa sababu niling'ang'ana na Mungu sana, kwa sababu mbeleni ilikuwa Mungu anataka kunituma kabla hajaniinua. Nikamwambia Mungu, utanitumaje kwa watu na mimi mwenyewe hujaniinua? Mungu akaanza kubadilisha maisha yangu, malaika akaingia ndani yangu nikiwa kwa kazi yangu, akaniambia sasa nataka uende ufanye kazi, kila kitu ambacho nataka nikubariki kwanza nacho, ili ninapokutuma kwa watu wangu wasiseme kwamba pia hawaoni matokeo ya baraka ambazo nimeongelea. Kitu cha kwanza niliishi kutamani gari. Mimi tayari niko na gari yangu, gari nzuri ambayo ninafurahia maisha nikiwa nayo. Nikiwa mtu tu wa kawaida hivi, Mungu akanibariki na nyumba ya kifahari zaidi ambayo wengine ambao wako ndani ya madhabahu hii, ndani ya hema la maombi, wanajua nyumba ambayo ninaiongelea. Pengine ni nyumba hata ina shida ya baba na wako, ama pengine kuunda wa kwako, sio maajabu, kwa sababu ni nyumba ya kifahari, nyumba safi, kwa sababu ningewahubiriaje watu baraka bila mimi kubarikiwa? Na malaika alipoingia ndani yangu niliona mabadiliko. Sauti ikaniambia, ninataka nikuinue, lakini sikuinui ili uenjoy tu maisha Samuel peke yako, bali ninakuinua ili ubariki watu watakaoamini neno utakalowaambia. Na ndio hawa ambao ninawaongelesha siku ya leo. Wengine wako kanisani, wengine hata sijawafikia kwa sababu nilitumwa dunia mzima, sio Kenya peke yake. Kwa saizi niko Kenya, nitaeneza Injili ya baraka hapa Kenya, kila mtu mwenye ataamini neno ambalo limewekwa ndani yangu na Mungu, yeyote atakaye amini neno ambalo litatokana na kinywa changu, kubali ama ukatae, Mungu alinithibitishia kama alivyonitoa katika maisha ya fukara na akanifanya niitwe kati ya mamilionea. Hata wewe ukiamini neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu, atakuinua, atakubariki. Wale ambao wanasemana kwamba kubarikiwa ama ati fedha labda tu upate sijui ati kwa shetani, kitu cha kwanza ninapingana na pepo zozote ama maneno yote ambayo imewahi ingia kwa kinywa chako kukuambia kwamba ati mtu akitajirika ameingia kwa shetani. Kitu cha kwanza nataka nikwambie vile maandiko inasema, kwa sababu ni vizuri nikwambie vile neno la Mungu linasema. Maandiko limeandikwa vizuri zaidi kwamba fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Hiyo ina maana ukiona mtu ametajirika hufai kusema kwamba ni za shetani, kwa sababu shetani hana kitu chake, ni kuiba huwa anaiba. Fedha na dhahabu ni mali za Mungu, na ndiposa Mungu amekasirika, amenituma kwa ajili ya wale wanasemanga ati labda uipate tu kwa ushetani. Sasa ninataka nikuachie spirit ya kutajirika ndani yako, ya kukuwa milionea ndani yako, kwa sababu ninataka watu ambao wanaokujua, utakapoamini neno hili ambalo limewekwa ndani yangu na Mungu kutoka mbinguni kupitia malaika wake, na akaniambia nibarikishe watu wake watakaoamini neno. Ni wale tu wa kuamini, wale tu wa kuamini. Ukinikaribisha katika maisha yako na ukubali kuconnect na madhabahu yangu hii ambayo ni ya baraka ambayo Mungu ameiweka ndani yangu, wewe ndio utakayebarikiwa. Lakini utakayesema hapana, huyu tu ni mtu tu, hata sio kweli. Nimekwambia kama kuna dhabihu, naona kuna mtu ametoa dhabihu, ni vizuri ingia katika mahali penye inafaa pale ndani, kwa sababu kuna kitu pale kwa ile sanduku ambayo pia nitawaelezea wote, hata ambao wako katika mitandao, kwamba kwa hii sanduku kuna jambo lisilo la kawaida ambalo wengine wanauliza mpaka huu mshipi ni wa nini, ambao ni mshipi wa gold na ni wa dhamana zaidi. Huu ni mshipi wa kufunga mapepo ambazo zimekuwa zikihangaisha maisha yako. Unapata kwamba umekuwa masikini miaka nenda rudi, na pengine katika anga inasoma kwamba utakuwa masikini na pia uzao wako utakuwa masikini. Sasa Mungu amenituma nifunge mapepo kutumia hii kamba. Ibada hii itakapoisha, nitakapoomba ombi la mwisho, dhabihu utakuwa ambayo utakuwa umetoa ya kujiconnect na hii madhabahu kwamba umeamini neno ambalo limewekwa ndani yako na Mungu. Hiyo mapepo nitakapofunga hii kamba kwa mara tatu, kubali ama ukatae, wewe ambao utakuwa umeamini neno ambalo limewekwa ndani yako na Mungu wa mbinguni, wewe utakombolewa katika roho ya umasikini, wewe pamoja na uzao wako. Amen. Kuna mzee mmoja hapa duniani alikuwa ameambiwa ahadi kubwa sana. Akaambiwa siku moja uzao wako utakuwa mwingi hata hutaweza kuhesabu. Akaambiwa tazame juu katika nyota, akatazama, akaambiwa hesabu, akasema hawezi. Akaambiwa sasa one day, ni kweli hauna mtoto saizi, lakini one day uzao wako utakuwa umejaa duniani kiwango chenye hata hutaweza kuhesabu. Leo hii venye tunaongea na wewe, uzao ambao uko duniani, wale waliokuwa wakichekelea Ibrahimu kwamba hana mtoto, uzao wao wote ulikufa na ukaisha duniani. Wewe sasa hivi venye tunaongea na wewe, wewe ni uzao wa Ibrahimu. Mtu mwenye hakuwa na mtoto, miaka ikaenda mpaka ikaonekana ni kama ni ahadi ambayo haitawezekana, lakini kwa Mungu mambo inakuwa hivyo. Sometimes unaweza ni kama neno lililonenwa kwako, kama venye sasa hivi nimekuja malaika nabii Samueli wa pili kukunenea, yaweza onekana tu ni kawaida, lakini kubali ama ukatae. Kama mimi alinibadilishia maisha, nilitamani gari niko nayo, nilitamani nyumba nimepata ya kifahari, ili niweze kushuhudia kile Mungu ananiambia niweze kubariki watu wake. Ni kweli kiamini hapa, kwa sababu hata mimi mwenyewe imeniambia. Yule mzee alipokuwa anaendelea na maisha yake hapa duniani, siku moja pakapita tu vijana wawili kama mimi tu, venye unaniona hivyo unaweza nidharau, lakini alipowaona hakuwadharau, akawaita, akawakaribisha, akawaambia, wanangu, ninaomba tu mwingie ndani hapa, nimesikia tu kwa surprise tu niwachinjie kanyama hapa, niwachinjie kang'ombe hapa, tukule nyama choma na nyinyi. Kubali ama ukatae, wale malaika wakaingia katika nyumba ya Ibrahimu.
Kujua kwamba ni malaika amekaribisha, wakakula wakakunywa. Hapo ndipo utajua malaika ni nani. Malaika siku zote anaingiana ndani ya mtu. Kwa hivyo hata nyama walikula, usidhanie ati hawakukula, walikula nyama proper na wakashiba, na chapati walipikiwa chapati mzuri sana. Walipopikiwa wakakula wakashiba wakafurahia sana, kwa sababu sio rahisi mtu akuitie nyama choma. Kama mayai peke yake ya kuku inaweza sababisha mtu achomeke akijaribu kuificha, kwa sababu amesikia mlango umegonga gongo. Hebu imagine mtu akaingia vijana ambao hata hawajui wawili, akawachinjia nyama, wakakula hiyo nyama na design ile walipenda. Kama walitaka choma ikatengenezwa, kama walipenda chamusha fry, yote ikawa wameenjoy. Walipofurahia sana lile jambo ambalo mzee alifanya, wakamtabiria kama vile tu ninakutabiria siku ya leo kwamba utabarikiwa kupitia neno la malaika nabii Samuel wa pili ambaye ametumwa ulimwenguni kwa mission moja tu, kukubariki. Unajua nyinyi mnadhani ati mpaka Amerika na Australia ati hakuna watu maskini, ati hakuna watu wako chini. Kuna watu wako chini, na Mungu ameniambia nitahubiri injili mpaka huko kote. Kwa hivyo very soon nikishamaliza kuzunguka Kenya, kwa sababu maandiko inaniamuru nianzie nyumbani. Baada ya kumaliza kuhubiri Kenya, ninaenda pia kuhubiri injili hata nchi zenye mnasemaga zimeendelea, ili watakaoamini neno la Angel Prophet Samuel the Second wapate kukombolewa katika maisha ya umasikini. Unajua ukiwa kwamba na spirit ya umasikini, unaweza kuwa hata umeajiriwa kazi nzuri, lakini unapata hakuna maendeleo unafanya. Unapata wewe maisha yako tu ni ya kawaida tu, na kuna watu ambao unapata milango inawafungukia tu. Kuna spirit ya umasikini na kufuata pale. Kuna mtu anaweza kuwa tajiri, lakini upate mambo imejileta tu, upate zile mali zake zimeanza kuhangaika, unapata zinaanza kurudi chini. Hiyo ni roho ya umasikini, inamaanisha kwamba bado ilikuwa ndani yake. Sasa wewe, baraka ambayo nataka kukubariki nayo ni baraka ambayo utaenjoy wewe na uzao wako. Pigia Mungu makofi mazuri. Hii kama nitakapoifunga mara tatu, nitakapoomba maombi ya kuburuta zile mapepo ziko kwa maisha yako. Mtu mwenye atakuwa na nuksi, labda mwenye siku moja atarokota hii kamba, aifungue hizo vifungo vitatu, kwa sababu hii kamba inamaanisha ni dhabihu ambayo imefanywa ndani yake. Mtu atakaye pengine siku moja ujipate kwa mtumishi maybe ulienda umevamia ama umeenda ukaiba vitu, ujipate umeiba hii kamba. Hii kamba uiangalie vizuri sana, hata wale ambao tuko kanisani. Wale ambao tuko kanisani pia mtazame sana hii kamba. Utakapopata kamba ambayo imefungwa vifungo vitatu na iko ya bodi kama hii, usiwahi jaribu kufungua, kwa sababu mapepo za kimasikini zenye zitakuwa zimefunga mapepo za watu ambao watakuwa wameamini na kujishikanisha na madhabahu hii, hata kama ni wenye wako katika video hii. Mtu yeyote atakayeamini aseme. Kuna mwingine hata alikuwa upande wa Rondo, asante sana, sijui anatazama hii video, aliona injili nikiendelea mahali fulani, hiyo clip sijui alipata wapi, na akasema nataka kuunganishwa na hii madhabahu. Yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini anasema roho ya umasikini imemsumbua sana. Nikamwambia akiungana na hii madhabahu akubali kuwa connected nayo na kuiamini maneno ambayo Mungu amenituma nayo ya kubariki wateule ambao wataamini. Nikamwambia atakombolewa kwa roho ya umasikini.
Amen.
Na nikamwambia kama mimi nilikombolewa kwa roho ya umasikini, saa hizi mimi si masikini, naitwa milionea.
Oh, yes.
Hata yeye kupitia nguvu za kimbinguni ambazo Mungu amenituma tu, juu aliniambia hautaenjoy ukae tu kwa nyumba yako ya kifahari hiyo, na watu wengi wanateseka, watu ambao ningetaka sana niwakomboe katika umasikini. Nimekuja kwa sababu ni mission, na shida yangu ni kwamba nikitumwa na Mungu siwezangi kuacha, kwa sababu nikiwacha sinanga amani. Tuliposumbuana nikamwambia nataka unibariki ili ninapoambia watu kuhusu baraka, ninapoambia watu kuhusu gari nzuri, kuhusu nyumba nzuri, malaika alipoingia ndani yangu, hata watu ambao walikuwa wananijua wakiangalia biashara yangu waliona sio kawaida. Mimi sio mara moja ama mbili nikiwa kwa biashara yangu, watu walikuwa wanasimama kujiangalia nikifanya mauzo, hawakujua, sikuwaambia ni nini inaendelea, kwa sababu already malaika alikuwa ameingia ndani yangu na ilikuwa ni mission, na nikaambiwa kwamba hii tunakupatia with a condition, ni tunakupatia upate mali zenye ulikuwa unataka, upate gari, upate nyumba nzuri, lakini na wewe ujue Kuenjoy peke yako, ni ndiposa imani yako iko imara kwamba ukienda kubarikisha watu wako wataamini kwamba niko ndani yako na niko na baraka za watu wangu.
Amen.
Watu walikuwa wanasimama hivi wakitazama mauzo. Watu wanasema kazi mbaya, mimi ninafanya mauzo isiyo ya kawaida. Mungu akiamua kukubadilishia maisha, hata hiyo kazi yako, hata kama ni ya kupika mandazi, hata kama ni ya nyanya na mboga, Mungu anaweza sababisha utoke kwa faida ya shilingi 1,000 uingie katika faida ya shilingi 10,000 kwa siku. Kwa mwaka mmoja mimi nitakuwa milionea kama mimi venye Mungu alivyonitendea.
Amen.
Kwa hiyo wakati ninapokuambia kwamba amini neno ambalo Mungu ameweka ndani, hata kama uko nyumbani, aidha wewe ni mtumishi wa Mungu, aidha wewe ni mtu mwenye uko shughuli zako za kimaisha na kama umeajiriwa kazi, na unaona kuna spirit ya umaskini na kufuata, ndio huyu Mungu ameshatuma malaika wake Nabii Samueli wa pili akuje afunge mapepo zote ambazo zimekuwa zikikuhangaisha za kimaskini katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Malaika walipomaliza kukula wakaambia mzee Ibrahim, sisi tumefurahia siku kama hii ya leo, tutakaporudi hapa tutapata kuna baraka ya mtoto ambapo tumegundua kwa hiyo nyumba kuna mtoto. Hapo ndipo mzee akakumbuka alikuwa na ahadi, lakini imekaa miaka na miaka, mpaka binti yake akiwa jikoni, akiwa moyoni mwingine akacheka ile ya kudharau. Kama wewe tu, unajua kuna watu hata hapa utapata hawataki kuamini hata neno ambalo Mungu ameweka ndani ya malaika wake Samueli, nabii Samueli wa pili. Kuna mtu utapata tu anataka kupinga, aidha ni kwa mitandao utapata kuna mtu anataka kupinga, hakukosani, lakini kwa bahati tu nzuri malaika walimuuliza, wewe Sara ni kucheka unacheka, lakini akaruka akasema, hapana, sio kucheka, nilikuwa nacheka. Akaruka, lakini kwa bahati nzuri ile baraka ilikuwa ya mzee ambayo ni Ibrahimu. Wale malaika wakaasimu na wakaona hakuna haja washughulike na mama, kwa sababu kama ingekuwa ni mama, kuna uwezekano hangepewa mtoto, Ibrahimu hangepewa mtoto. Lakini kwa sababu waliona chenye mwenye wamefanya wabariki hii nyumba ni huyu mzee, wakaamua kuambia mzee, venye tumesema ita happen, tutapata kukuwa na mtoto next year hapa, tumefurahia.
Yes. Amen.
Mzee hakuwa anajua ni malaika, hapo ndipo alijua kumbe walikuwa malaika. Ni kwanza ikaandikwa katika maandiko, na maandiko inasema tukue watu wa upendo, kwa sababu mara zingine tutakaribisha malaika bila kujua.
Yes.
Hata sasa hivi atakayenipokea katika moyo wake na katika imani yake, aamini, aseme nimeamini neno la malaika nabii Samueli wa pili, kubali ama ukatae, utakuwa umenikaribisha katika moyo wako, na spiriti ambayo Mungu ameweka ndani yangu ya kimalaika ya kubariki na kuinua na kupigana na kufunga nguvu za mapepo katika maisha yako, ambao malaika huyo ambao unamwona hakuna vita hata moja kutoka mwanzo, hakuna vita aliwaishindwa.
Yes. Yes.
Kitazama utaona amekanyanga mapepo, na hiyo ndio ukweli wa mambo, sio kuwabahatisha. Malaika Mikaeli hakuna siku amewahi shindwa na mapepo. Sasa hizo pepo zako za umasikini zenye zimekuwa zikikuhangaisha miaka nenda miaka rudi, kubali ama ukatae, huyu malaika mwenye anaingia ndani yangu, nimekuthibitishia kuna watu wataona ni kama ulifanya jambo la kijinga, ati pengine ukatoa dhabihu na ukasema kwamba ninatoa hii dhabihu ili connect na nikubaliane na madhabahu hii kwamba maisha yako itabadilika, na kama kweli yake mimi mwenyewe, kama mimi mwenyewe yangu ilibadilika, kubali ama ukatae, kuna Roho wa Mungu yuko ndani yangu ambaye anafanya kazi ya kubariki, na nitafanya hivyo, sitakoma. Ninakumbuka nimeenda mahali kadhaa nikiongelesha watu wa Mungu. Kuna watu wameipokea na kuna watu wamekubali kutoa dhabihu na kushikamana na imani hii na neno hili ambalo Mungu ameiweka ndani yangu la kubariki. Hata wewe sitaki ujisumbue, be flexible kwa kazi ya Mungu ama kwa neno la Mungu. Watu wote waliosikiza neno la Mungu na wakaamini, Mungu hakuwahi waaibisha. Kuna mzee mmoja hapa duniani aliongeleshwa na Mungu, kaambiwa tengeneza safina kwa sababu anaenda kumaliza dunia. Alipoeleza watu wakaleta ujumbe kama vile ninaleta ujumbe wa kwamba nimeamua nikuje nibariki watu watakaoamini madhabahu hii. Alipowaeleza kubali ama ukatae, wengi wao wakakataa, wakasema huyo amepagawa huyu, kwa sababu walikuwa wanadamu kama wewe. Tazama hata yule mama bibi ya Ibrahimu akicheka, anaona ni kama ni jokes.
Hivyo ndivyo neno la Mungu linakuja kama jokes. Ukiamini na kufuata, usipoamini utakaa tu hivyo na umasikini wako. Hata mahali popote nitakapoenda kuhubiri injili hii ya baraka ambayo Mungu ameiweka ndani yangu ya kufanya watu watoke katika maisha ya umasikini na waanze kuitwa mamilionea, watakaoamini mahali popote nitakapoenda, ama watakaokutana na video za madhabahu hii ya hekalu hili la hema la maombi kupitia malaika nabii Samueli wa pili, kubali ama ukatae, watu wale watabadilishwa maisha completely. Amen. Kama pepo zilikuwa zimekusoma na kusema utahangaika miaka yote, zitashangaa. Kama kuna watu waliokuwa wamekunenea laana ati kwamba hutawahi jisaidia, watashangaa. Kuna watu wanajaribu mpaka kufanya betting, sio anaenda sport pesa, lakini hapati. Kwa nini usipate? Kwa sababu hauna roho ya utajiri ndani yako, hauna kile kibali. Kutajirika ni kibali ambacho kinatoka kwa Mungu, na ndicho hicho nimeamua nikuje nikusukumie wewe utakayeamini neno ambalo limewekwa ndani ya malaika nabii Samueli wa pili. Amen. Naona kuna wenye wameanza kutoa dhabihu hata kabla sijasema. Asante sana, hata kama hamjachukuliwa na video ama pengine mimi nimewachukua. Dhabihu hii unaona penye imeingia, kuna kikapu ambacho ama kuna bagi ambayo iko na kamba kama hii. Inamaanisha ile kamba iko connected na hapa, na hata simu ambayo itatumwa zile fedha itakuwa ikikaa pale kwa hicho kikapu ndani, ili hata mtu akiwa mbali aseme nimeamini neno la malaika nabii Samueli wa pili. Atakapotuma tu ni kumaanisha kwamba ameconnect na madhabahu hii, kwa sababu ndio connect na madhabahu hii lazima ufanye jambo la kuonyesha imani yako. Usipofanya vile, itakuwaje umeconnect na madhabahu hii? Kwa sababu kuiamini, Mungu anapenda dhabihu sana. Ndiposa unaona mtumishi wa Mungu alipotembelea mumama akiwa kwa unga yake ya mwisho, alipotii neno la nabii alipomwambia nataka unipikie, na hakukuwa na jokes, alikuwa apikiwe akule. Akaambia yule mama, nipikie chapati. Mama akajaribu kueleza huyu nabii wa Mungu kwamba unga imebaki kidogo sana, ni yangu tu yenye kutakuwa na kijana yangu tukufe, kwa sababu hakuna ingine unga. Akamwambia hapana, nimekuamuru. Ni kama tu venye nitakuamuru kwamba kama kabisa kabisa umekubaliana na madhabahu hii ambayo Mungu ameituma ndani yangu nikuje niletee kwa watu wake ambao watakaoamini neno lake. Fanya dhabihu yako, toa dhabihu yako, sitakuficha. Hiyo itaonyesha kwamba umeconnect na madhabahu hii na kwamba uko tayari kuona mabadiliko kwa maisha yako. Utakapotenda lile jambo, kubali ama ukatae, kuna kitu kitatendeka katika maisha yako ambacho sio cha kawaida, kwa sababu baada ya hapa kuna jambo litaanza kuhappen, kuna jambo utaanza kufanya kwa maisha yako liingiwe na Roho wa Mungu. By the way, mimi ndio nibarikiwe. Jambo lile nilikuwa nimelifanya kwa miaka kama 10 na kitu ama karibu 20, lilibarikiwa nikafanywa milionea kwa mwaka mmoja. Jambo ambalo nilikuwa nimelifanya miaka 10 na kitu, sikukuwa naona matokeo, lakini Roho wa Mungu, malaika wa Mungu alipoingilia ndani, nikapata maisha yangu imebadilika. Within one year nikaweza kujenga nyumba ya mamilioni ya pesa, nikakuwa na gari nzuri ambayo sasa hivi hata sasa hivi niko nayo, nimeidrive hata sisi nasikia hata kuiuza, nasikia hapana, labda zingine zikuje, lakini kuiuza ina hiyo ni ushuhuda wangu. Nyumba nikajenga nyumba ya kifahari, nyumba ambayo ukiwa ndani unasikia tu kae tu ndani, ukiwa mtu mvivu hata huwezi enda kazi, unasikia tu ishi ndani tu, kwa sababu ni nyumba mzuri. Amen. Dhabihu itakapotolewa, mkiangalia, hata nionyesha ambao wako katika video, kuna hii bagi. Hii bagi iko na unabii ndani yake na iko na madhabahu ya ajabu ndani yake. Ukiona unaona kuna kamba ambayo nimefunga hapa, na hiyo kamba ndiyo hii. Hiyo ni kumaanisha dhabihu yako itakapoingia hapa, hata hiyo simu ambayo itapokelea wale ambao wako mbali, na pengine unasema ningependa kuconnect na hii madhabahu, lakini siyuko karibu kuweza kuweka mimi mwenyewe. Lakini siku moja pengine Mungu atasaidia, tutakutana pia mahali kwingine. Lakini kama utaweza, hata ukituma itakuja na itakuwa iko connected na hii madhabahu ya mfuko ambao unaona hapa. Hiyo ina maana ikiingia hapa, hii kamba, mapepo zitakazokuwa zimeingia hapa Zitajaribu kutoroka zikikuja kwangu zikidhania zinakuja kunikujia. Nguvu ambazo Mungu alinipea na akatawala ndani yangu, aliniambia zitajipata zimeingia kwa hii kamba ambayo ni ya dhahabu, ambayo ni kamba ya dhamana kubwa, ni kamba ambayo iko na dhamana kubwa. Zitakuja hapa na zitakapokuja hapa, akaniamuru nizifunge kwa anga tatu. Nitakapozifunga kwa anga tatu, ina maana hiyo kamba yule ambaye anaweza fungua anaweza kuwa na nusu. Utanirudisha hapa, kwa sababu ukifungua kwa mara ya kwanza utakuwa bado hazini, haujafungua mapepo za umasikini ndani yako. Ukifungua mara ya pili unaanza kukaribia hatari. Ukifungua mara ya tatu, ya kwanza ya pili, ukifungua mara ya tatu inakuwa activated. Umasikini wote ambao ulikuwa umefungwa kupitia madhabahu ambayo itakuwa imefunga hiyo mapepo za watu wote ambao watakuwa wameamini na pepo zikafungwa, inamaanisha wewe ndio utakuwa umefuata. Na sasa ni wewe na uzao wako utakuwa na shida kubwa sana. Kwa hivyo utakapopata kamba kama hii ambayo ni ya dhahabu, iliambiwa ni ikuwe tu ni ya dhahabu, hivyo ni ikuwe ya dhamani, kwa sababu pia hii dhabihu na lazima hata mimi pia nitoe dhabihu. Zitakapoingia hapa zifungwa kwa hizo anga tatu, wewe hata zikifunguliwa siku moja na mtu pengine kwa bahati mbaya, wewe haitakurudia. Yule ambaye atakuwa amefungua ndiye atakuwa ameshikwa na hizo mapepo zote za kimasikini kwa maisha yake, lakini wewe utakuwa safe bado. Tupigie Mungu makofi mazuri. Amen.
Amen.
Kwa hivyo hii kamba ninapoichukua ninaenda kuiweka very safe, na ijaribu sana niifungie mahali penye kuipata sio rahisi, kwa sababu inaweza hangaisha maisha ya mtu. Labda tu wale wabaya venye nimesema, mtu siku moja apate kwa bahati mbaya amechukua, pengine kwa wizi, akaenda akadhani kama mzuri, ukaifungua hii kamba, hata ninapofanya dhabihu nyingine sitafanya na hii. Ina maana kwamba hii kamba ninaitumia kwa madhabahu mara moja, nikishaifunga ile inawekwa, ikiwekwa ni kufungiwa mahali safe, mahali penye kuipata sio rahisi, mahali penye kuitoa sio rahisi, kwa sababu unaweza itambia nayo upate imekuletea shida.
Amen.
Mungu anafanyaka venye anataka. Alipopata jamaa ambaye